Chuma kwa chuma sio poa. Tumia Oryx kwa usalama wa chombo chako.
Kwa chuma sio poa ni kampeni mpya kabisa kutoka Oryx juu ya kuwaelimisha maafisa usafirishaji almaarufu kama bodaboda juu ya usalama wao barabarani, juu ya wao wenyewe pia na juu ya usalama wa vyombo vyao. Unafanya kutumia oili gani? Tumia Oryx ili chombo chako kiwe salama. Unatumia oili gani katika kufanya service ya chombo chako?
Mimi natumia oil ya Oryx kwa muda mrefu, ndio oil ambayo nimeizoea.
Kwa nini Oryx?
Ndio nilioanza nayo na nikaona kwamba haina tatizo na chombo changu.
Ina muda gani mpaka sasa hivi unatumia oili ya Oryx?
Bwana, takriban miaka 8 hivi natumia oil ya Oryx.
Mwamili na akili katika swala zima la uzalendo katika taifa letu hili. Naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana na kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ulinzi wa taifa letu hili, lakini wapongeze makamanda wote kwa kazi kubwa wanaendelea kuifanya kuhakikisha kwamba tunatengeneza jeshi iliyokuwa imara kwa ajili ya kuilinda taifa letu hili. Mimi leo nimekuja kuwasalimia, najua leo ni siku muhimu sana kwenu kuhakikisha mnahitimisha mafunzo yenu ambayo mmepata mafunzo mbalimbali, mafunzo ya uzalendo, mafunzo ya silaha, swala zima la kulinda taifa letu. Hakika naamini mmeivya vya kutosha. Ninapowaona nakumbuka nilipokuwa kambini miaka mingi iliyopita, nami nimepata faraja kubwa sana nami kuwaona leo hii nanyi nahitimu mafunzo yenu. Nimekuwasiliana na mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya Mheshimiwa DC kwamba leo hii baada ya mafunzo yenu nataka jioni tule chakula cha pamoja. Chakula hicho nitakiandaa mimi mwenyewe kwa gharama yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo Mungu akijalia, jioni tutakutana katika chakula cha pamoja katika ukumbi ambao nyinyi mtauchagua ninyi wenyewe. Mimi kazi yangu itakuwa ni kufacilitate masuala ya chakula tuweze kula kwa pamoja. Otherwise niwatakie kila laheri, niwaombe tu maana baada ya mafunzo haya ninajua kama viongozi wenu tutafanya harakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba mnapata fursa mbalimbali zile zinazowezekana na hasa kupitia makampuni yetu na taasisi mbalimbali za umma. Lakini otherwise niwaombe muwe wazalendo na hasa kuhakikisha kwamba nchi yetu inalindwa katika usalama wote. Lakini kubwa zaidi, mkifahamu mwaka huu kuna uchaguzi wetu mkuu wa mwaka 2025 pale tarehe 29 Oktoba. Niwaombe sana pale linapohitajika kuhakikisha kwamba kama maaskari mliohitimu mafunzo muweze kushiriki katika swala zima la ulinzi wa amani, lazima mfanye hivyo kwa juhudi na maarifa. Niwatakie kila la heri na Mungu awabariki sana. Awi, asante sana.